Tutajifunza wakati ambapo watakuja na mtabarikiwa. Kwa hivyo mambo mengine tutayazungumza baadaye nikimaliza neno. Leo sina mambo mengi sana. Na ndio maana nikasema kwamba katika message yangu huenda nikazungumzia jambo moja tu. Sema amina. Hayo mengine next week tutaendelea kuyazungumzia kwenye ibada zinazokuja. Na pia kuna neno Mungu ameweka kwenye moyo wangu ambayo nitakuwa nikifundisha kuhusu namna ya kupata utajiri wa kweli, na tutakuwa tunajifunza kwa siku 5. Nilikuwa nafikiria Mungu atanipatia nafasi wiki hii, maana alinipatia ujumbe na nikauandika, lakini nimesikia wiki hii Mungu ananiambia tulia kwanza. Sema amina. Na huo ujumbe utakuwa unahusisha wafanyabiashara wote wanaofanya kazi na wanaobao wanataka kufanya biashara na wale ambao pia wanataka kuingia kwenye kazi. Na tukimaliza hiyo, I think kuna watu Mungu maisha yao yatachange kabisa. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ujumbe wetu unazungumzia yajue mambo yanayoweza kuwa kizuizi cha Mungu kukuhudumia. Ama unaweza kuandika kwa kifupi, mambo yanayoweza kuwa kizuizi cha Mungu kuyahudumia maisha yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumzie kwa kina, Bwana asifiwe, ni mawazo yako. Mawazo yako yanaweza kuwa kizuizi cha Mungu kuyahudumia maisha yako. Sema amina. Ameni ya Yesu. Kitu moja ambacho Mungu hupitia sana na hata shetani ni mawazo yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Proverb, Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali ile sura ya 27, I think 23 mstari wa 7. Bwana asifiwe. 23 mstari wa 7. Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona ni kile unachokiwaza. Sema amina. Kwa sababu mawazo ndiyo yanaleta network mpaka kwenye nafsi yako, yanajenga kitu ambacho kinakaa kwenye nafsi yako ama kwenye moyo wako, na inaweza ikafanya ukawaza hivyo vile unavyofikiria. Sema amina. Kwa hivyo wakati wote Mungu anapotaka kufanya jambo kwa maisha ya mtu, huwa anaangalia kile unachokiwaza na kile umehifadhi kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ukitaka kumsaidia mtu, lazima uponye fikra na mawazo yake. Kwa sababu usipoponya mtu fikra na mawazo yake, hata ukimwambia nenda ubarikiwe, hata ukimwambia nenda umepona, nenda umebarikiwa, haiwezi kumchange. Kwa hivyo lazima kwanza tuanze kudili na mawazo yako. Sema amina. Sababu mawazo yako yanaweza kucreate kitu ambacho kitaingia kwenye moyo wako na kitaweza kufanya Mungu asikuhudumie ama mambo ambayo si sawa yako kwenye maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu mwambie jirani yako, unaonaga nini? Bwana asifiwe. Sema amina. Kwa sababu mtu anapoona ni kile ambacho anakiwaza ndio kinasababisha aanze kuona. Sema amina. Na tutakapoendelea kujifunza kuna mambo yatakusaidia sana. Tutaanzia na kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 40 nani mstari wa 17. Sema amina. Ameni yako iwe kubwa. Hebu tusome tusikie hapo. Kitabu kile cha First Corinthians chapter 5 and Second Corinthians chapter 5 verse 17. Nataka mtu anisomee hapo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hayo ni maandiko na yako hapo. Sasa inatakiwa mtu ambaye ata access yale maandiko ayaweke katika imani, ndio hiyo imani iweze kufanya kazi ndani yake. Sema amina. Mambo hayawezi kuwa mapya kama hujaamini, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anapokuokoa, unapoingia ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Unajua tatizo tuko nalo ni kwamba kuna watu wamezaliwa mara ya pili na wameitwa wana wa Mungu, lakini ndani yao hakuna mabadiliko kwa sababu bado wamebeba mambo ya kizamani. Sema amina.
Wanawaza kule walikotoka. Hii kitu hapa inaharibu hii microphone. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili uchange mambo ya kale yapite, lazima kwanza we mwenyewe uanze kuamini na uanze kuona hivyo. Kwa hivyo unapoona kwamba ya kale yamepita, yamefanyika mapya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anapookoka, Biblia inatuhamasisha kwamba tuwe watu wa kujifunza neno, kwa sababu neno ndilo linatutengenezea imani yetu. Neno ndilo linalotuimarisha, tunaanza kujielewa. Kwa sababu wakati wote unapokuwa umeokoka na ukawa katika, yani ukawa umeokoka na unaenda kanisani kawaida, lakini kuna vitu ambavyo we si mtu wa kujifunza neno la Mungu, we si mtu ambaye ni wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuwa na maseminars, tunakuwa na marevival kwa ajili ya kutengeneza imani yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, kulingana na kitabu cha Romans chapter 10 verse 17, na huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Sema amina. Kwa hivyo kuokoka ni hatua ya kwanza. Sasa ili kuwe na mabadiliko katika maisha yako, tunakufundisha neno. Neno linajenga imani yako, fikira zako zinaanza kubadilika, unaanza kuwaza tofauti. Kuna mtu wa kale alikuwa anawaza kushindwa, lakini kuna mtu wa sasa anawaza ushindi. Sema amina. Kuna mtu wa kwanza ambaye alikuwa anawaza haiwezekani, lakini kuna mtu wa sasa anawaza inawezekana. Sema amina. Kuna mtu wa kwanza alikuwa anawaza umaskini ama mateso yaliyokuwa katika maisha yake, bado amezaliwa upya, lakini bado amevuka na yale mawazo. Lakini kupitia neno tunafundishwa, linaanza kutubadilisha. Sema amina. That's why kitabu cha John chapter 15 verse 3 inasema kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimewaambia, ama kwa maneno mengine, lile neno ambalo niliwafundisha. I think hata wakati Yesu alipokwenda pale kwenye kile kisiwa cha Genesareti, kulingana na kitabu kile cha Luke chapter 5 from verse 1, Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipokwenda pale, akaenda kwa Petro, na Petro akaombwa apewe yani nafasi Yesu aingie kwenye chombo chake. Petro hakukataa na akamruhusu akaingia. Yesu kitu cha kwanza alichofanya, alianza kufundisha neno. Sema amina. Sema amina. Inawezekana Petro alikuwa na mawazo ya kushindwa. That's why wakati wote alikuwa kwenye kile kisiwa alikuwa anatafuta samaki usiku kucha, lakini hawezi akapata samaki. Sema amina. Lakini wakati ambapo Yesu alifundisha imani, alifundisha neno la Mungu, neno la Mungu lilijenga imani yake, likabadilisha mawazo yake. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta wakati Yesu baada ya kufundisha, Yesu anapomwambia peleka nyavu kilindini, ama tweka nyavu zako peleka kilindini ukavue samaki, Petro anaanza kumweleza jinsi ameteseka usiku kucha hajavua samaki, lakini anamwambia kwa sababu ya neno lako nitazipeleka nyavu. Maanake neno limembadilisha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tulipookoka tulisikia neno na tukaamini neno la wokovu, tukamkiri Yesu, Yesu akaingia ndani ya maisha yetu. Hatua ya pili ni kujifundisha neno ambalo linatengeneza imani yetu, na imani yetu inapoendelea kubadilika, mawazo yetu yanaendelea kuchange. Sema amina. Na ndio maana unaambiwa unapokuwa kwenye ibada uwe sensitive. Mimi huwa sipendi mtu anakuja kwenye ibada kama hana Bible na hana kitabu. Lazima uwe na kitabu na uwe na Bible. Sema amina. Hebu mwangalie jirani yako kama kuna Biblia. Wengine unakuta na Biblia kimezeka mpaka kimekaa cha ajabu, yani kingine kina maukurasa, lakini simu amebeba na 20,000. Hii ni aibu kwako. Lazima uwe ni mtu ambaye unabeba Bible na unaisoma. Sema amina. Vile uling'ang'ana, mimi naona kuna watu wengine hawana kazi, lakini ameng'ang'ana akakusanya pesa mpaka akanunua Bible. Nani? Akanunua simu. Sasa unatakiwa kuangalia simu ambayo unaitumia na Biblia ni kitu gani cha thamani mbele za Mungu. Sema amina. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa, Biblia ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hicho ndicho kitakujengea imani na itakupeleka kwenye future ya maisha yako. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri kama ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na Bible, mwangalie jirani yako, mwangalie tena, mwambie uko na Bible. Maana sasa ukija hapa bila Bible tutafukuzana kama mwingine niliona akifukuza kwenye mtandao. Sema amina. Hii ndio discipline nzuri. Huwezi kuja kwa Biblia kwa kanisa na hauna Biblia na simu imebeba kubwa. Haiwezekani. Na Biblia hii kubwa haiwezi kukufunza ujue Biblia. Hii Biblia ambayo ni ya karatasi ndio nzuri ya kukusaidia kuelewa scripture na nini. Na ndio maana tunakuwa na kitabu kama mimi. Hata mimi kama mchungaji wenu, wakati mwanangu anaposema hapa anafundisha, unaona naandika na nachukua notice naziandika na naenda nyumbani kuzifuatilia, kwa sababu lazima nijengwe pia na mimi. Sema amina. Bwana asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Kwa hivyo wakati tunapofundishwa neno linabadilisha fikra zetu, tunaanza kuona tofauti. Unajua kuna watu walishaokoka lakini bado mambo ya kale yapo ndani yao. Unajua unasikia wakisema ukishaokoka ndugu, mambo ya kale yamepita, yamekuwa mapya, lakini ukimwangalia bado anatembea na kale. Sema amina. Kama ni laana za kwao bado ziko ndani yake. Kama ni madhabahu zilizojengwa kwao bado zinafanya kazi ndani yake. Kama alikuwa ni mtu wa kisirani, mtu wa kukataliwa, bado ako hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna change. Biblia inaposema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, yamefanyika mapya, ni neno la Mungu limehakikishwa. Ni amina na kweli. Hebu sema amina na kweli. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wote unapozaliwa upya na bado unabebana na mambo za kale, tuseme mfano sasa hivi umeingia kanisani, wewe ni mgonjwa, alafu nikwambie, uniambie pastor, mgonjwa wangu umenitesa miaka mingi, lakini niliamini kija kanisani ukiniombea nitapona, alafu nimekuwekelea mkono na ukapona. Ukitoka hapo na uendelee kutafakari ule ugonjwa, uwe na uhakika 100% haujapona. Sema amina. Kwa sababu mtu kwanza lazima aamini. Mwambie mwenzako lazima uamini. Bwana asifiwe. Nilikupatia ushuhuda wangu wakati mmoja, nikakwambia wakati ambapo nilipoombewa ugonjwa nikapona, nilikaa miezi kadha na baadaye nikasikia maumivu yamerudi kwa mwili wangu. Yaani maumivu ni yale yale, tofauti ni kwamba vidonda nilivyokuwa navyo vilikuwa vimekauka. Sema amina. Ingawa bado unaona vile vitu bado viko huko havijakaa sawa. Sasa wakati ule ugonjwa ulipokuja, ninakumbuka maneno ya imani ambayo nilifundishwa na baba yangu wa kiroho. Nikamwambia rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja, nikamwambia, I say, nasikia maumivu yamerudi yale yale. Nilipokumbuka yale maneno, Roho Mtakatifu akanisaidia. Sema amina. Kwa sababu neno unapolisikiliza linakaa ndani yako, na Roho Mtakatifu kukumbusha kitu ambacho umejifunza ama kitu ambacho umesoma. Sema amina. Nikamwambia yule rafiki yangu, Mungu aponye mtu mara ngapi? Mara mbili. Uponyaji wangu wa kwanza ndio naushikilia. Niliposema namna hiyo, ule ugonjwa uliniacha na ukaondoka. Sema amina. Kwa hivyo ningekubali ule ugonjwa nianze kutafakari na nianze kuwaza, automatically ungenirudia. Tumeelewana? Sema amina. Wacha nikupatie mfano mmoja mzuri. Wakati niliombea ukimwi, sikuombea peke yangu. Kuna watu wengi tuliombea nao. Kuna mtu mmoja anaitwaga Jongo. Najua kuna watu wengine hapa wanamfahamu. Jongo naye alikuwa mgonjwa na kaombewa akapona. Na tukawa tunaenda naye kanisani. Sasa tulipokwenda kanisani tukatoa ushuhuda vile kanisa lingine tulienda mali, maana mali ambapo tulikuwa tunaenda ni mbali, tukatoka tukawa tunaenda kanisa lingine. Sasa lile kanisa, kuna makanisa unayaona yako hai, wanafundisha neno, lakini ukweli ni kwamba wanaonekana hai lakini wamekufa. Sema amina. Tulipokwenda kwa ile kanisa tukatoa testimony zetu vile tulipona nini, na huyu naye akaenda akatoa testimony yake vile alipona. Lakini kuna katikati ya ile kanisa kuna watu ambao kazi yao ni kusaidia mawazo watu wanaoishi na ukimwi, namna ya kuishi nao ili wasijikufe mapema. Kwa hivyo waliposikia wakamfuata Jongo kule nyumbani kwangu na wakamwambia, unajua hata kama umepona ni vizuri kuendelea na hizo dawa na ni vizuri kukula vyakula vizuri. Huyo jamaa alisuka na ugonjwa ulimrudia, na leo hatunaye huyo mtu. Sema amina. Yaani ugonjwa ukamrudia na akawa wiki tayari, kwa sababu alivyowaza na akaikubali moyoni mwake ndivyo ilivyokuwa. Sema amina. Mwambie jirani yako unawazaga nini? Sema amina. Na ndio maana naambiaga hata kina mama wengi. Leo tulikuwa tunaongea na msichana wangu kwa nyumba. Nikamwambia wa mama wengi huwa hawajiamini. Kuna mama mmoja nilimuona akiwa anahubiri kwa TV. Akawa anasema kichwa yake ni kama boga. Na akawa anasema hata hii wigi nimevaa ni ya sijui ya 900,000, sijui ya pesa ngapi. Na kwa msaada wa Mungu ile wigi ikawa imeanguka kama anahubiri. Sasa nikamwambia Pastor Peter, huyu anasemaje kichwa yake ni mbaya na vile kichwa yake ni mzuri? Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Nikamwambia akiwa na hizo nywele zake alikuwa amevaa asingeweza kuniattract. Vile alivyo sasa ndio anaweza kuniattract mimi. Vile amekaa vizuri. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Bwana asifiwe. That's why unakuta mtu anajichubua kwa sababu hajaamini vile alivyo. Mawazo yake anafikiria hii ni kamtu keusi sana. Anawaza vile anavyotembea kule nje watu wanamuona akiwa mweusi sana. Sikiza nikwambie, hata kama wewe ni mweusi kama mkaa, wewe ni very beautiful. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Na usipojiamini utabakia hapo. Utajichubua, utabakia na hiyo uchubua wako. Wale ambao unaona wana sura mbaya, hawana pesa ya kujichubua, utawaona kanisani wakifunga harusi. Na wewe na weupe wako wa kujichubua utabaki nao wapi? Hapo. Maana ndivyo ulivyo. Sema amina. Mwambie mwenzako mawazo yako yaanze kubadilika.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kule Biblia kusema kwamba ya kale yamepita, yamekuwa mapya, lazima kuwe na mtu ambaye anaamini hilo neno kwamba ninajua sasa mimi si wa kale tena, mimi ni mpya ndani ya Kristo. Hauwezi ukafanyika mwana kwa sababu umeokoka, unafanyika mwana kwa sababu ndivyo ulivyoamini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako haukui mwana wa Mungu kwa sababu umeokoka. Unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu ndivyo ulivyoamini. Sema amina. Kwa sababu kuna watu tayari wameokoka lakini ukweli si wana wa Mungu bado, maana hawajaamini. Maana Mungu anachoangalia kwako ni vile unaamini. Na kile kinapeleka signal ili uamini hivyo ni kile unachokiwaza. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa usibakie na mambo ya kale. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu amezaliwa mara pili, ameokoka, yuko kanisani, lakini kuna mtu alimkosea miaka iliyopita, bado amebaki naye kwenye moyo wake. Kila kimkumbuka ni chukizo, kila kimwona anapata shida. Mtu aliyezaliwa mara pili mawazo yake yana change. Kama alikuwa hana uwezo wa kusamehe, anaanza kusamehe na anasahau. Sema amina. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ya kale yalipita, yalikuwa mapya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu hata umwambieje, ndio maana wakati mwingine nawaambiaga Wakristo wengi hawana imani. Muislamu anaweza kuwa na imani ya kusimama katikati ya watu na jipige bomu, lakini Mkristo imani anayokuwa nayo ni ya kumlaani. Simama hapo kwenye madhabahu useme ninamlaani yule dada hata zaa na hey, usiku huu atalala, atakuja kwambia, lakini mwambie nenda ubarikiwe, atasema vile amesema tu hivyo. Lakini mtamkie laana. Yaani wanaamini vitu vya vibaya badala ya kuamini vitu vizuri. Mwambie mwenzako hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie umepona. Bado anawaza. Lazima uanze kuchange mawazo yako, uanze kuona tofauti. Kitabu kile cha Isaya ile 43 mstari ule wa 18. Nimekwambia leo sikai hapa sana. Tani niwaachie mapema mwende nyumbani. Mkajiandae tukuje hapa baadaye kwa ajili ya semina zetu. Sema amina. Amen ya Yesu. Ndio maana unaona naenda haraka haraka sana. Hebu soma haraka. Isaiah 43 verse 18.
Tasoma kitabu cha Isaya 43:26.
18.
18. Tasoma 43:18 Isaya. Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Wala msitafakari mambo ya zamani.
Tazama nitatenda neno jipya.
Mungu anasema atafanya jambo jipya Litachipuka.
na sasa litachipuka.
Kwa hivyo anachotaka Mungu ni uchenji mawazo yako. Usiwaze kule ulikotoka. Inawezekana kweli umekuwa na ugonjwa umekutosa miaka mingi, sawa sawa. Sema amina. Bwana asifiwe. Umezaliwa kwenye sehemu maskini, huko hakununuliwa gari, huko hakujengwa, it is okay. Umezaliwa kwa sehemu ambapo hata uolekagi, hata ukiolewa lazima utaachwa, ni sawa. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini sasa umenunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Umebadilishwa, umeitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Wacha nikwambie, laana zingine hazikuji kwa sababu tunasema tunavunja laana. Inakuja kuvunjika kwa sababu ya vile unavyoamini. Kwa sababu unapofikiria kwamba nimeamini kwamba nimempatia Yesu maisha yangu, na mawazo yako inakwambia wewe tata umeokoka, hauna laana tena, na unaamini, automatically inaondoka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukahubiri na usione sarakasi. Watu wanakombolewa tu through word. Maana neno la Mungu linakutengeneza, linabadilisha mawazo yako. Unaacha kuwaza vitu vya kushindwa, unaanza kuwaza ushindi. Sema amina. Unaacha kuwaza umaskini, unaanza kuwaza utajiri. Umaskini wa kwenu wachana nao, beba Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikukosea, wachana naye, beba nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia wakati mwingine kuna watu Mungu anawabariki tu si kwa sababu umeamini. Kuna wakati mwingine Mungu hufanya vitu makusudi ndio ili uamini. Sema amina. Bwana asifiwe. Nilikwambieni hapa, nilimwambia dada ule wetu hapa, nikamwambia Mungu anaenda kukupatia gari. Akaniambia mimi niendeshe mimi. Kwa sababu mawazo yako yakiwaza uweze endesha inakuwa automatically. Nikamwambia utaendesha, hiyo ni by force. Sema amina. Sasa yeye anaendesha. Mpigie Yesu makofi mazuri. Inawezekana. Lazima mawazo yako, vitu havifanyiki tu kwa sababu pastor amesema. Lazima mawazo yako yaanze kubadilika. Bwana asifiwe. Biblia inasema usitafakari mambo Ya zamani. Huwezi ukahama Mathare na bado unaendelea kuwaza kule Mathare, utarudishwa huko. Mwambie mwenzako, uliwahi kuhama wapi? Ulishawahi kuona mtu amehama nyumba na bado anasema nitarudi kwa ile nyumba nilihama? Wewe kama ulihama, acha kurudi huko. Hakuna mkosi mbaya kama kurudi mahali ulikotoka. Ukitoka mahali we go. Sema amina. Anza kuangalia Runda. Umetoka Mathare ukaingia mtaa mzuri kidogo kama hii Kayole. Sasa Mungu anakubariki Kayole, wacha kukumbuka Mathare. Ati shida zimekuja, unaanza kukumbuka Mathare. Shida hata ikuja, wakati mwingine Mungu anaruhusu ije kujaribu kama unaamini. Maana kuokoka sio mwisho wa tatizo. Tatizo linaweza likatumwa kwako kuangalia unachoamini nini. Sema amina. Kwa hivyo tatizo likija kwa mtu ambaye anaamini, analiangalia tatizo, anasema mimi sina shida na wewe. Wewe yule aliyekutuma ukaende umwambie hapa haukumkuta mwenye umetumana kwake. Sema amina. Unakamata Yesu, unachana na nini? Na shida. Mawazo yako yanawaza nini? Mwambie mwenzako mawazo yako. Mwambie mwenzako mawazo yako yanawaza nini? Sema amina. That's why unaweza ukakuta mtu ambaye Mungu amembarikisha mjini, Mungu amempa pesa kabisa, akampa utajiri kabisa, na Mungu amemchange huyo mtu, anataka aone maisha yake yabadilika. Na kwao ni sehemu ambayo ni kame, huko ukiotesha hata mboga haimeagi, lakini kwa sababu mawazo yake yako kwao, anaenda kujenga bangalo kwao, alafu mwishowe anafilisika. Tuangalie kama utakula hiyo bangalo. Mwenzako ana akili, anajenga town, akiwa mtu mzee anaitisha kodi hapo anakula. Sema amina. Mwambie mwenzako kuwa na akili basi. Kwa sababu anaenda kupeleka pesa mahali ambapo huko yaani shida tu ni kwa sababu aliambiwa lazima ukazikwe kwenu. Mtu ambaye ako na akili hawazaji kwao kule alikotoka, labda kuwe kuzuri. Ukigundua ni kuzuri, una change, ukigundua si kuzuri, unasema sasa mimi ni mpya ndani ya Kristo. Sasa huku nimehama kwa jina la nani? La Yesu. Mwambie mwenzako hamaga kwenu saa nyingine. Nataka kuniambia hakuna watu wanafikiria kwao hapa. Mwambie mwenzako unawazaga kwenu. Mwambie tena unawazaga. Sasa unakuta kwenu ka nyumba kingine kako hapa, ka jirani yako kako maili 500. Alafu huko ni vumbi, akumeagi kitu. Na bado ndio unapeleka kwenda kujenga nyumba ya milioni 5. Mimi nitakushangaa. Mtu mwenye akili anawaza mambo mapya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimetoka sehemu kame nitaenda sehemu ambayo iko na rutuba. Hebu soma hapo vizuri tusikie vile Mungu anasema.
Tazama nitatenda jipya na sasa litachibuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani.
Anasema nitafanya njia hata jangwani.
Na mito ya maji nyikani.
Sema amen. Yaani Mungu anapozungumza hivyo hamaanishi kule kwenu kama ni jangwa atabadilisha ile ardhi ya kwenu ianze kumea. Hapana. Ni wewe Mungu anakubadilishia mazingira yako. Sema amina. Ulitoka sehemu kame anakupeleka sehemu ina nini? Ina maji. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako alo. Kuna watu wanawaza kifo, kuna watu wanawaza magonjwa. Hata kama kwenu kuna laana magonjwa, sawa. Kuna kisukari kinaenda miaka, kinaenda kizazi hata kizazi. Wewe umezaliwa mara pili bado unawaza, unajua kwetu tukifisha miaka fulani kuna kuaga na kisukari. Unaanza kwenda kujipima. Na huko kanisani ukijipima uwe na haki, uhakika wa 100% utaipata. Umeelewa lakini eh? Hujaisikia mtu anakuambia hivyo ndio kwetu kuna kuaga. Ndio kwetu kuna kuaga. Mwambie mwenzako kwani kuna kuaga aje? Muulize tena kwani kuna kuaga aje? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokubadilisha anataka mpaka mawazo yako ifanyeje? Iamini kwamba wewe ni mpya ndani ya nani? Ya Kristo. Sio ndani yako, sio ndani ya mama yako, sio ndani ya baba yako, sio ndani ya anko yako. Anko yako hawezi kukubadilisha. Ndani ya Kristo mwenye uwezo wa kubadilisha. When you believe inakuja kufanikiwa. Maana jinsi unavyowaza, jinsi ulivyo, ndivyo ulivyo. Sema amina. Bwana asifiwe. Unakuta wewe labda pengine uko kanisani kuna vitu haviendi vizuri kwenye maisha yako. Na ukikutana na mtu akikupigia story anakuuliza aisee mambo inakwendaje, unaanza kumwambia unajua hivyo ndivyo kwetu tunakuaga hivi. Kwenu. Ndio maana matapeli wa injili wakija kwako wakikwambia toa pesa wavunje laana zako, unakuwa ready kutoa because you don't know. Jua kwa kulijua neno la Mungu. Change mawazo yako. Mwambie mwenzako anza kubadilisha mtazamo wako. Sema amina. Mwambie mwenzako weka mawazo ya kisasa, achana na ya kizamani kwa jina Hata ulimwengu tulionao sasa hivi unaenda ukibadilika, ama hujaona? Ndio maana naambiaga wakina mama, wazazi, wazee, somesheni watoto wenu. Muombe Mungu akusaidie upate hela usomeshe mtoto. Maana ulimwengu tunaokwenda sasa hivi ni ulimwengu ambao ni wa teknolojia. Kuna mahali huwezi kwenda kama huna elimu. Sema amen. Bwana asifiwe. Na watasoma kwa jina Shetani apende vile Mungu dunia inavyobadilika naye Mungu anatunyanyua. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakisema petroli imepanda, usianze kufikiria mambo ya petroli imepanda, wewe muwaze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Shini hapa ameniangalia. Najua niliona Mama Afini hapa aliniambia siku ile, "Pastor, niombee tu kwa sababu Mungu anisamee." Anakumbuka anatoa ushuhuda, baada ya kutoa ushuhuda ananiambia nimwombee Mungu amsamee. Nikamwambia hakuna kusamehewa mara mbili. Mungu anakusamehe once. Shetani asikukumbushe mambo uliyotenda kule kale. Mwambie mimi yule wakati ule huyo alishakufaga. Aliyeko sasa hivi ni mwingine. Na Paulo akasema anaishi sasa ni nani? Ni Kristo. Sio nani? Ashlyn, Mama Ashlyn. Wewe sasa ni Kristo ndani yako, si wewe. Yule Ashlyn alikuwa na Mama Ashlyn wa zamani alikuwa anatembea na bwana za watu. Leo hayupo. Alishakufa. Sasa hivi ni new. Anaweza kaolewa na handsome boy. Hii inawezekana. Mama jirani yako inawezekana. Na kama Mungu akupatie mume, sema amina. Inawezekana ama haiwezekani? Wacha kuwaza, unaenda kujiangalia kwa kioo, unaona una sura mbaya, mpaka unaenda kumeza matembe, unaanza kujiangalia huku sijui kumekaaje. Hiyo matatizo uko nayo ya nini? Mwambie mwenzako achaga matatizo, matatizo ndogo ndogo. Mwambie jiamini. Sema amina. Kama Mkristo lazima ujiamini kwamba mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Baba yangu ni nani? Ni Mungu. Kama kuna mababa duniani, hakuna baba aliye zaidi ya Mungu wetu. Yeye ni baba wa, simumalizie. Yeye ni baba wa nini? Kai. Kwani mmekaa chini? Nasema hivi, kama kuna mababa duniani, yeye ni baba wa, sema amina. Hebu sema ni baba wa mababa. Ni Bwana wa mabwana. Ni mfalme wa wafalme. Just hiyo peke yake inatosha kuelewa kwamba wewe si mtu wa kawaida tena. Sema amina. Mbebe Yesu. Kama ndoa inakupatia shida, bado unawaza zile shida ulitoka nazo kule duniani, umeingia hapa. Mpaka sasa hivi umekuwa ni mtu wa kukaa nchi wasichana wadogo. Unajua ndoa ni kuvumilia, ukiolewa kuna matatizo. Ukiona kama wewe ni msichana na uone mtu anakuletea hizo story za kukwambia ukiolewa kuna matatizo, mwambie shetani kaa nyuma yangu. Sawa sawa, eh? Jamani nasema sawa. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri chapter 9 verse 9 ya kwamba uwe na furaha na mke wako uliopewa chini ya jua maisha yako yote. Kwa hivyo ndoa, kama utaolewa ukavumilie, usiende please, maana unaweza vumilia panga, sijui kama unaweza vumilia panga lipite na wewe hapa ni sawa, tutakupeleka mochari. Hiyo ndio kuvumilia. Mungu hataki ndoa ya kuvumilia, anataka ndoa yenye furaha. Sema amina. Mwambie mwenzako ndoa ni raha. Sasa ndio maana unakuta mpaka kanisani tunaapisha watu, maana tunafikiria past. Hata mtu akitaka kuoa anakutaga mtu anamwambia, unajua huyu dada alikuwa malaya, wanaume huko huko wamepita nao, sasa una wewe upeleke wapi? Mtu aliyempenda anamwacha, maana ameambiwa historia yake. Mungu angalia historia ya zamani, anachoangalia vile amekutengeneza sasa hivi. Asema amina. Unaweza ukaoa yule unaona kabisa hakuna wanaume wametembea naye, akawa ni shetani kwako. Lakini unaweza kuoa mtu ambaye ametengenezwa na Mungu, japo wanaume wote walikuwa wanamjua, lakini akawa ni mke wa faraja kwenye maisha yako. Sema amina. Maana Mungu angaliagi mtu wa mwanzo, Mungu anatengeneza mtu wa sasa. Wa kale ameondoka, amekuwa mpya. Mwambie mwenzako usiangaliage historia yangu, niangalie saa hii. Mwambie ukiniwazia mambo ya zamani, shauri yako. Sema amina. Tunawaza mambo ya kizamani, ndio maana tunakuja tunaipisha wasichana wetu hapa, wanafunga harusi hapa, unaanza kuambia sema utaishi kwa raha, utaishi kwa shida na yeye, utaishi kwa furaha na kwa matatizo na yeye. Nani alikwambia? Why kwani unakiri matatizo?
Kwani nakili shida? Kwa taarifa yako, katika Bible hakuna mahali panapishwa ndoa. Ndoa mtu alikuwa anaenda kwa mzazi, analipa mahari, anakabidhiwa mke, hata wanapewa room ya kutembea huko huko. Wewe hujasoma Bible? Sema amina. Kwa sasa nikikwambia hivyo sikuambii ukachukue mdada uende naye. Hapana. Kwa sasa hivi kuna taratibu ambazo watumishi wa Mungu wameziweka na ni nzuri, lakini wasiweke hapo taratibu za kishetani. Taratibu nzuri ni kwamba kuna jenga ushuhuda wako. Sema amina. Kwamba unaenda kwa wazazi, alafu wazazi wanakupatia mahari, sasa unapeana mahari. Ukishapeana mahari ukija kanisani, hatukuji kukuunganisha, tunakuja kubariki ndoa. Wangapi wamenielewa? Ndoa tayari imefanyaje? Imeunganishwa kule kwenu. Wakati umepatia mzazi mahari, mzazi akasema tumekupatia binti yetu, hasa ni wako. Ile tayari mbingu inajua. Sema amina. Kwa hivyo kanisani ni sehemu ya kubariki ndoa, sio sehemu ya kuapishwa. Kuna watu ili wakombolewe lazima waapishwe. Maana wakati ulisema tutaishi naye kwa shida, tutaishi naye kwa wakati wa mvua, wakati wa masika na wakati wa jua, shetani aliandika. Akaandika zile shida. Shetani andikage yale mazuri, anaandika yale mabaya ulitaja. Na anampelekea Mungu, anamwambia hawa jamaa walisema ya kwamba hata wakati wa shida wataishi. Na Mungu ni wa haki, maana shetani na Mungu ako bumper to bumper. Mungu anamwambia okay, sasa yuko mikononi mwako, mpelekee shida, ukonfirm kama alichosema alikuwa anamaanisha. Mume wako atahara mwaka mzima, utachoka, utaondoka. Maana ulisema utaishi naye kwa shida na kwa raha. Atakupiga mapanga hapa mpaka utaona kimeumana. Si ulisema kwa shida na kwa raha? Sasa si ulikubali? Biblia inasema kwamba usiape kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa ardhi. Sema amina. Maneno yenu yawe ndiyo na sio. Ninaapa nitaishi naye kwa shida. Shetani ameandika ile shida. Nitaishi naye kwa raha. Ndio maana chunguza nikwambie. Sikwambii ukafanya hivyo. Lakini kwa sababu najua umekomaa na kupatia example. Ndoa za come to stay zinaishi miaka mingi kuliko ndoa za kanisani. Wangapi wananielewa? Kwa sababu come to stay hakuna mahali waliapa. Waliambiana maneno mazuri, I love you. Hey, mimi kuna duka langu Burundi, nitakufungulia duka lako town. Hiyo ndio walikuwa wanaambiana. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Hey, mtu alikuwa anakuambia wewe ni mrembo, mimi nimekupenda Jo. Hey, yani kikucheki hivi nasikia naanguka. Wewe kwanza, wewe niko tayari kufa kwa ajili yako, nitakutengeneza utakuwa mke mzuri. Sema amina. Anakuambia mambo mazuri. Lakini ukifika madhabahuni, mahali ambapo ni mahali pa kutia watu moyo, unasema ninaapa kuishi naye kwa shida na kwa magonjwa na kwa afya. Magonjwa unayatoa wapi? Yesu anasema alikufa kwa ajili yako, akapigwa ili upone. Usiwaze mambo ya zamani. Mwambie mwenzako, badilisha mawazo yako. Kile kinafanyaga mtu aape kwa sababu ya shida, anawaza shida itakuja. Kile kinafanya mtu aanze kuconfess magonjwa ni kwa sababu anawaza magonjwa yatakuwepo. Kataa magonjwa kwa nguvu zote. Sema nakataa magonjwa, nakataa shida, nakataa matatizo kwenye maisha yangu. Sasa ukiwa una akili, kazi ya Yesu msalabani ilikuwa ni gani? Yesu alipopigwa msalabani, kusoma kitabu kile cha, I think ni kitabu cha Matthew, ile sura ya 8 mstari sijui wangapi. Hebu soma hapo mtumishi, usikie vile Biblia inasema. Sura ya 8 sijui mstari wa ngapi, wa 17, kama sijakosea. Matthew chapter 8 verse 17. Hebu soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mathayo 8:17.
Inasema nini?
Inasema, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu.
Kwa hivyo alibeba udhaifu wetu, akabeba magonjwa yetu. Kwa hivyo unapokuja kuconfess kwenye kanisa ukiapa kwa ndoa yako, unaposema nitaishi naye kwa afya na kwa magonjwa, yani unarudisha ile magonjwa Yesu alibeba kwa ajili yako. Na vile unavyowaza ndivyo ulivyo. That's why nimekuambia mawazo ni kitu ya kujiponya kwenye mawazo sana. Ukisikia mawazo yanakuja positive, negative, kataa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako alo. Haki ukiangaliaga watu, muombee tu sasa hivi, mwambie mama, kwa jina la Yesu mnaenda kubarikiwa. Lakini akienda kilala na waza. Anawaza tu ile shida. Na demo unapoiwaza, maana Yesu alisema imekwisha. Just believe. Sema amina. Imeisha. Mwambie mwenzako inakuwaga imeisha. Usiwaze. Ndio maana kila wakati naambiaga watu hapa, Kila siku angaliaga mtu, mwambiage niangalie vile nilivyo leo, kesho nitakuwa mtu mwingine. Maana Mungu anakurenew day by day. Sema amina. Kila siku Mungu anakuweka level nyingine. Usiwaze ulikotoka. Mimi ningewaza nilikotoka singekuwa kama vile nilivyo. Ningeanza kuwaza mimi sijasoma, sijaenda shule, maana mimi hata primary nilipita kama nakimbia. Sasa ningeanza kusema mimi sijaenda hata primary, sijaenda shule, nikienda mbali nikuta watu wanaongea Kizungu, alafu naanza kustuka nasema sasa hapa nitaongeaje? Ishindwe kwa jina la Yesu. Mimi nitaenda Marekani, nitahubiri kwa Kiswahili, watafute mkalimani. Tumeelewana? You know what I'm saying. Sema amina. Hey. Kwa hivyo wewe ukija hapa na kizungu chako usimame hapa anza kusema you know, you know, usifikiri umenipita. Mimi ndio nimekupita ndio maana uko hapa. Sema amina. Mwambie mwenzako unafikiri ni kitu gani kimekusimamisha hapo? Unamsikiza mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ni elimu ya juu, yaani ni kutokujidharau. Mwambie mwenzako hakuna roho mbaya kama kujidharau. Kuna watu wanajidharau, wanaangalia kule kwao vile. Unajua kuna maandiko nilikuwa nasoma mpaka ikanishangaza. Ukisoma kitabu cha Waamuzi chapter 6, I think ni kuanzia mstari wa 8 ama 13 hapo kama sijakosea. Kuna kamtu kalikuwa kanaitwa Gideon. Na kamtu kalikimbiaga. Kakaenda kujificha chini ya mwaloni. Kakaanza kutengeneza sijui nini. Kamejificha kabisa. Na Waisraeli walikuwa wamekung'utwa kwa sababu walichezea Mungu. Mungu akaamua kuruhusu maadui wawapige, kwa sababu siku zote Mungu unapokuwa naye anakuwa upande wako. Ukimwacha anahamia upande wa adui wako, anampa adui nguvu ya kukupiga. Ndio maana ukuta Wakristo wameokoka miaka mingi lakini wamelogwa, maana Mungu amehamia upande wa adui kwa sababu ya ukovu ya mdomo. Nasema nimeokoka lakini najua wewe hauko sawa na Mungu. Na ule jamaa alipokujificha pale akitengeneza vitu vyake, malaika anamtokea anamwambia Gideon, unajua wewe ndio utakomboa Waisraeli. Yaani Gideon akaona wewe una akili nzuri, eti mimi? Alafu anamuuliza kwanza, wewe unasema Mungu atatusaidia, huyo Mungu yuko wapi? Kama angekuwa na sisi mbona ameacha tukapigwa hivi? Alafu unaniambia eti mimi ndio nitaenda wapi? Malaika anamwambia hapana, wewe ndio utakaye kwenda. Anamwambia wewe unaniuliza nini? Ukiniangalia mimi ndio nilioko mdogo kabisa katika hizi, ukiangalia na kabila letu ndio la mwisho na ndio maskini kabisa. Hasa mimi nikafanya nini? Akaambiwa sikiliza, wacha kuwaza ujinga. Sema amina. Biblia inaongeaga tu yale maneno machache ambayo ni ya kutusaidia. Ukichunguza walikuwa na bishana. Anamwambia wewe utakwenda kwa uwezo wako huu na utawapiga kama mtu mmoja, utawakomboa Waisraeli. Sema amina. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Nini kilikuwa kinamtesa Gideon? Mawazo. Anawaza vile kwao maskini, anawaza vile alivyo mdogo. Sema amina. Anawaza vile ambavyo yani wao kwenye kabila lao lile la mwisho kabisa. Hapa Kenya ni kabila gani watu wanadharau? Ama hakunaga? Ni gani? Ha? Ha? Si vibaya kusema, na ukisikia umetamkwa wewe si wao, wewe ulishatolewa huko. Ni kabila gani linadharauliwa Kenya? Ha? Ati? Ati ni Kamba? Ati ni Kikuyu? Hamtaki kusema, mnaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata ukisikia wanasema kabila lako limedharauliwa, wewe ni mtu tofauti. Wacha kuwaza mawazo ya kwenu mpaka unaogopa kusema eti mimi ni Mchaga, mimi ni Mkamba, unaogopa kusema. Hapana. Hata sasa hivi mapasta wanadharauliwa sana kwa sababu ya ukonman imekuwa mwingi. Lakini mimi hainizuii kusema mimi ni pastor. Nikisema mbali nasema mimi ni pastor, sema amina. Kwani nakula kwako, mimi sitaki kujua. Mimi ninachojua nimeitwa na nani? Na Mungu. Siwazi wanaoiba walio wakora, najua kwa nafsi yangu mimi namhubiri Yesu. Kwa hivyo haikuta kufanya nianze kuwaza tofauti. Sema amina. Ambia jirani yako usitafakari ya kale, tafakari ya sasa. Mungu atafanya jambo jipya, litachipuka. Atafanya njia hata kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame na miguu yako tu mahali ulipo. Ningependa waimbaji mkuje hapa dakika mbili tuweke tu ile biti nimesikia mkiimba nayo. Thank you. Mwambie tu Mungu akutengenezee, akufanye upya tu. Hiyo ndio ombi langu kwako. Mwambie tu Mungu tunapoimba hiyo nyimbo, mwambie Mungu hiyo biti iliyokuwa hapo, hiyo mlikuwa mnaimba na nyuma. Nataka mwambie tu Mungu neno moja kwamba Mungu, badilisha mawazo yangu, badilisha maisha yangu.